Imetimia saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Karibu usikilize Chalinze FM habari. Mimi ni Mkombozi Zumba nitakaye kuletea habari za kitaifa na kimataifa, na haya ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia. Rais Samia Suluhu Hassan amemtaka waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo kushinda Kariakoo kwa lengo la kumaliza changamoto za wafanyabiashara. Na huko Uingereza, chama cha Leba kimeshinda uchaguzi mkuu wa Uingereza. Na katika michezo na burudani, timu ya taifa ya Argentina imetinga nusu fainali ya michuano ya Copa America kwa mikwaju ya penalti. Rais Samia Suluhu Hassan amemtaka waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo kushinda Kariakoo kwa lengo la kumaliza changamoto za wafanyabiashara pamoja na kumaliza siasa zinazoendelea sokoni hapo. Ameyasema hayo wakati akiwaapisha viongozi wateule Ikulu ndogo Tunguu, Zanzibar leo Julai 5. Samia Suluhu amemwagiza akae na viongozi wenzake ili soko la Kariakoo liwe eneo salama kwa biashara pamoja na wafanyabiashara kuwa rafiki zake. Sanjari na hayo, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa sababu za kumwondoa aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania Alphayo Kidata kwa kusema aliona mwisho wa siku atadata na atachanganyikiwa. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan amewasisitiza Watanzania kuendelea kuilinda amani iliyopo nchini huku akikemea ramli chonganishi akidai kuwa ni sehemu ya imani potofu ambapo huleta fitna na mitafaruku kwenye jamii. Hata hivyo, amewaomba viongozi wa dini nchini kuendelea kutoa elimu ya kujenga imani ya watu ili wasishawishike.
Nianze na ndugu yangu Selemani Jafo. Ulikuwa ofisi ya makamu wa rais, umefanya vizuri kwa makamu wa rais, umekaa vizuri na makamu wa rais, lakini nimeona nikutoe nikupeleke biashara, sababu biashara pirika ni nyingi mno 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 mno, na kuanzia sasa pale ofisini mwezi alikokuwa akikaa sitaki ukae. Ukarejea ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayozungumzia sekta hii ya biashara na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kukua na kustawi pamoja na kuvutia wawekezaji ili watoe mchango stahiki katika maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ni kazi yako. Alafu karejee kauli yangu kwenye ufunguzi wa maonyesho juzi Sabasaba. Nimesema serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kusikiliza na kutatua changamoto za wafanyabiashara nchini. Na ndio maana nataka nakwambia uwe up and down Kariakoo. Kariakoo ni eneo zuri sana la biashara na eneo muhimu sana la biashara, na ndilo linalofanya Dar es Salaam iitwe commercial hub, ni Kariakoo. Sababu mataifa yote yanakuja pale Kariakoo. Lakini Kariakoo tumeweka pesa nyingi sana kujenga yale masoko mapya, na masoko yakimalizika pale ni 24 hours service. Kwa hiyo nataka ukaifanye Kariakoo iwe 24 hours service yenye usalama wa biashara na wafanyabiashara pale. Kwa utakaa vipi na jeshi la polisi, mtajipanga vipi? Hiyo ni kazi yako.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko amesema wajasiriamali lazima watengenezewe mazingira wezeshi katika eneo ambalo wapambane na umaskini ambapo kila mmoja anaochukia. Dr. Biteko amesema hayo na anachotaka watu hao ni mazingira bora na rafiki, na hivyo jukumu la serikali ni kuwatengenezea mazingira. Dr. Biteko ameyasema hayo leo Ijumaa ya Julai 5 wakati akizindua kongamano la wajasiriamali wadogo wa chini na wakati lililoandaliwa na kampuni katika ukumbi wa mikutano uliopo Mlimani City jijini Dar es Salaam. Amesema kwa takwimu kama katika nchi zinazoendelea zinaonyesha asilimia 90 ni mchango wa biashara za wajasiriamali wadogo na asilimia 40 mchango wa pato la taifa, asilimia 50 katika utoaji ajira, na hivyo ni wajibu kutengeneza mazingira wezeshi katika eneo hilo la watu wajasiriamali wadogo.
Nitakupeni mfano, mwaka 2023-24 serikali kupitia mfuko wa wajasiriamali unaotekelezwa na Shirika la Huduma na Viwanda Vidogo Vidogo SIDO imetoa mikopo yenye thamani mikopo 956 yenye thamani ya bilioni 2.3 ya riba ya asilimia 9. Asilimia 51 ya mikopo hiyo ilitolewa kwa wanawake na asilimia 28 ilitolewa kwa miradi ya vijijini. Aidha, kupitia programu ya Sinvan, SIDO, Azania Bank, NSSF, VETA na NEC inayotoa mikopo kwa ajili ya uwezeshaji viwanda vya wajasiriamali shilingi milioni 8 hadi milioni 50 na wajasiriamali kati ya milioni 50 hadi milioni 500. Nako mikopo 15 yenye thamani ya bilioni 1.3 ilitolewa kwa wanufaika wa SIDO kupitia Benki ya Azania na kutengeneza ajira 103 katika mwaka huo ninaoutaja 2023-24. Hadi kufikia Machi 23, serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo CEO wake yuko hapa, nayo ilitoa mikopo ya shilingi milioni 108.43 kwa ajili ya kuwezesha na kuendeleza wajasiriamali wadogo kwenye viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo na mifugo hapa nchini. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 38 zilitolewa kwa ajili ya uwekezaji na shilingi bilioni 70.427 zilitolewa kwa ajili ya uendeshaji.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora na mbunge wa jimbo la Kibakwe George Simbachawene ameonya watumishi wa gari la wagonjwa ambulance iliyotolewa na serikali katika kituo cha afya cha Ipera lisitumike kubeba nyumba ndogo, badala yake litumike kwa ajili ya malengo yaliyokusudiwa. Waziri Simbachawene ametoa kauli hiyo wakati wa hafla ya kukabidhi gari hilo mara baada ya kufanya mkutano wa hadhara katika kata Ipera Kibakwe iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa jijini Dodoma, ambapo amewataka wananchi wawe walinzi wa gari hilo. Amesema gari hilo lisitumike pia kibiashara kwa kuanzisha kubeba abiria au mazao, bali litumike kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa hususan akina mama wajawazito. Na katika hatua nyingine, Simbachawene amesema wanaangalia utaratibu wa kuwatafuta madereva wa gari za wagonjwa kuliko vituo vya afya ili magari hayo yasikae makao makuu ya halmashauri ya wilaya, badala yake magari hayo yakae kwenye maeneo husika ambako kuna vituo vya afya. Katika hatua za kukabiliana na wagonjwa wengi wa saratani kanda ya Ziwa, serikali imetenga fedha na kanuni mashine kubwa ya kisasa mionzi aina ya Linac Acceleration katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza ili kusaidia wagonjwa kupata tiba kwa wakati, ambapo mashine moja iliyopo aina ya Cobalt 60 inahudumia wagonjwa 120 kwa siku badala ya 80 inayotakiwa. Hayo yamesemwa jijini Mwanza na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Bugando Dr. Fabian Masaga baada ya kufanya kikao na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania TAEC Profesa Najat Kasim Mohamed ambaye ametembelea hospitali hiyo kuona namna inavyopiga hatua katika matumizi ya mionzi katika kutoa huduma kwa wananchi. Dr. Masaga amesema ushirikiano kati ya hospitali ya rufaa ya Bugando na Tume ya Nguvu za Atom Tanzania unasaidia kuhakikisha mashine za matibabu ya saratani ni salama pamoja na wataalam wanaotoa tiba ya mionzi kuwa na mafunzo ya mara kwa mara ya utoaji wa huduma ya matibabu kwa kutumia teknolojia ya nyuklia. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania Profesa Najat Kasim Mohamed amesema tume hiyo itasaidia hospitali ya rufaa ya Bugando kwa wataalamu wake wa mionzi kupata mafunzo nje ya nchi kuongezea ujuzi wa kutumia mashine za kimatibabu ya saratani. Aidha, Profesa Najat amesema serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atom Tanzania TAEC imetenga fedha kwa ajili ya kusomesha wanafunzi wa sayansi ya nyuklia nje ya nchi na programu inayojulikana kama Samia Extended Scholarship kuanzia mwaka huu, na lengo likiwa ni kuongeza wataalamu wa sayansi ya nyuklia nchini ili waweze kutoa huduma kwa wananchi.
Niseme tu kwamba kwa wananchi wa Tanzania, Haya ni maboresho makubwa ambayo yanafanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuboresha huduma za afya hasa hasa kwenye eneo hili la mionzi. Na tunaposema mionzi, matibabu ya saratani na matibabu mengine mbalimbali yanayofanana na hayo.
Unaendelea kusikiliza Chalinze FM. Habari zifuatazo ni habari za kimataifa. London. Chama cha Leba kimeshinda uchaguzi mkuu wa Uingereza 2024 baada ya kufikisha viti 409 kikipita idadi ya viti 326 vinavyohitajika. Ushindi wa Leba umeacha pigo kubwa kwa chama cha Conservative kilichopata viti 113 likiwa ni anguko kubwa katika historia yao. Waziri Mkuu wa Uingereza aliyepo madarakani Rishi Sunak amesema anakubali kuwajibika kwa kushindwa katika uchaguzi mkuu wa chama cha Conservative. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza, chama cha Conservative kimeshinda na kimeshika nafasi ya pili kikipata viti 113 kikifuatiwa na Liberal Democratic kilichopata kura viti 70. Vingine ni Scottish National Party viti 8, Sinn Féin SF viti 7, Independent, Reform UK, Green Plaid Cymru, Democratic Unionist Party, Social Democratic Labour Party, Alliance Party, Ulster Union Party na Traditional Unionist Voice ambacho kimepata kura moja. Mbunge wa kwanza mzaliwa wa Afrika kuingia katika bunge la Ujerumani, Karamba Diaby mwenye umri wa miaka 62 ametangaza kuwa hatashiriki katika uchaguzi wa shirikisho mwaka ujao, wiki kadhaa baada ya kufichua barua za chuki zikiwemo za ubaguzi wa rangi na vitisho vya kuuawa yeye na wafanyakazi wake. Mtandao wa The Guardian umeripoti kuwa mbunge huyo aliingia Bundestag mwaka 2013 katika muda uliotajwa kuwa wa kihistoria na wanaharakati wa usawa, ambapo kwa sasa amesema anataka kutumia muda zaidi na familia yake na kutoa nafasi kwa wanasiasa wachanga. Tangazo lake likiwa wiki chache tu baada ya kuweka meseji za chuki ambazo yeye na wafanyakazi wake wa bunge walipokea. Hata hivyo, Diaby amesema matusi ya kibaguzi na vitisho vya kuuawa sio sababu kuu za uamuzi wake, baada ya kusisitiza mara kwa mara kuwa hatotishwa na vitisho. Katika mahojiano, Diaby amesisitiza hali ya uhasama inayozidi kuongezeka bungeni na katika jamii, akilaumu kuingia kwa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia AfD kwenye Bundestag. Diaby ambaye ana PhD katika kemia alizaliwa Senegal na kuhamia Ujerumani Mashariki wakati huo mwaka 1985. Nairobi. Rais William Ruto wa Kenya amehutubia taifa lake leo akitoa mapendekezo ambayo anasema yametokea baada ya kuwasikiliza wananchi. Rais amesema kuondoa mswada wa fedha wa 2024 kutapunguza zaidi ya bilioni 346 kutoka kwa malengo ya mapato ya mwaka huu. Ameongeza kuwa pendekezo kwa bunge la kitaifa litakuwa ni kupunguza kwa bajeti ya bilioni 177 na serikali itakopa kufidia tofauti hiyo. Na fedha zilizokopwa ameelezea kuwa ni umuhimu na kulinda uhifadhi wa maendeleo muhimu kama vile kuajili walimu wa shule za sekondari, wahitimu madaktari, miradi ya maziwa ya wakulima, mpango wa ruzuku ya mbolea, kulipa deni kwa wakulima katika sekta ya kahawa na kuendeleza miradi ya sekta ya sukari katika sekta nyingine. Wakati huo huo, Rais Ruto ametangaza kuwa jumla ya mashirika 47 ya serikali ambayo mengi wanafanya kazi zinazofanana yatafungwa na wafanyakazi walioajiriwa huko watahamishwa wizara na mashirika mengine ya serikali. Lakini pia amefanya mabadiliko mengine ikiwemo kusimamisha uteuzi wa makatibu wakuu, washauri wa serikali kupunguzwa kwa asilimia 50. Ameondoa bajeti za ofisi za mke wa rais, mke wa naibu wa rais na mke wa waziri mkuu, pamoja na wafanyakazi wa serikali ni lazima kustaafu wakiwa miaka 60 bila kuongezewa muda. Aidha, amefanya maboresho ikiwa ni ununuzi wa magari ya serikali nao umesimamishwa kwa miezi 12 isipokuwa kwa mashirika ya usalama, usafiri wa wafanyakazi na serikali ambao si muhimu pia umesimamishwa. Wafanyakazi wa serikali hawataruhusiwa kujihusisha na michango ya umma na harambee. Rais William Ruto pia ameendelea kuahidi kufanya mabadiliko katika utawala wake ikiwa ni mwendelezo wa kutatua changamoto ambazo zinaukabili uchumi wa Kenya, na amesisitiza kuwa kundi la Gen Z yote waliotaka yatafanywa kazi. Umetoka kusikiliza habari za kitaifa na kimataifa. Zifuatazo ni habari za michezo na burudani na Zainab Ngambila.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo Julai 5, 2024 amezindua kamati ya kitaifa ya maandalizi ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027 na kuahidi kuwa serikali itafanya nayo kazi kwa karibu ili iweze kufanikisha malengo ya Tanzania kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Akizungumza na kamati wakati wa uzinduzi wa kamati hiyo kwenye hafla iliyofanyika katika hoteli ya Johari Rotana jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Majaliwa amesema serikali ina imani kubwa na kamati hiyo kwamba itapata mafanikio. Pia amesema kuwa serikali imeendelea kufanya maandalizi ikiwemo maboresho ya miundombinu ya viwanja, barabara, reli, anga na usafiri wa maji. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa mashindano hayo yataongeza idadi ya wageni na watalii hapa nchini ambao watakuja kwa ajili ya kutazama mashindano na matukio yanayohusiana na AFCON 2027. Kwa upande wake, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro amesema kuwa uzalendo na utashi wa kisiasa wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umeifanya sekta ya michezo kusonga mbele na hatimaye kuiheshimisha sekta ya michezo nchini. Amesema kuwa kamati hiyo itakuwa na kamati ndogo 13 za wataalamu na watu waliobobea katika maeneo mbalimbali. Kamati zitakuwa za miundombinu, mawasiliano, fedha, tiba na kinga, usafiri, ulinzi na usalama, sheria, masoko, matangazo, uendeshaji wa matukio, usimamizi wa timu, mashabiki na watazamaji. Katika hatua nyingine, Dr. Damas Ndumbaro amesema kuwa serikali imeweka mpango wa kushiriki michuano ya AFCON kwa miaka mitatu mfululizo na ametoa wito kwa kamati inayoongozwa na Bwana Leodegar Tenga isaidie Tanzania kufuzu michuano ya AFCON 2025 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango huo. Naye mwenyekiti wa kamati ya AFCON 2027 Leodegar Tenga amesema kuwa kamati hiyo itafanya kile kinachostahili ili nchi iweze kufanikiwa na kufanya vizuri katika michuano ya AFCON 2027. Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia ameishukuru serikali kwa kuendelea mdau ikiwemo kuweka mazingira rafiki na kuendesha shughuli za michezo nchini. Pia ameishukuru serikali kwa kuwa na wazo la muda mrefu la kuandaa michuano ya AFCON. Kwingineko, klabu ya Simba imemtambulisha rasmi Valentino Mashaka kuwa mchezaji mpya akipewa mkataba wa miaka 2 hadi 2026. Mashaka amesajiliwa kutoka Geita Gold alikokuwa akitumikia kwa msimu uliopita kwa lengo la kuja kuongeza nguvu eneo la ushambuliaji. Mshambuliaji huyo kwa msimu uliopita alifungia Geita Gold mabao 6 na kutoa asisti 1, ambapo waajiri wake wa zamani wameshuka daraja baada ya kumaliza msimu nafasi ya 15. Golikipa namba 2 wa Yanga Aboutwalib Mshery amesaini mkataba mpya wa miaka 3 kuendelea kuitumikia mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Klabu ya Yanga imethibitisha kuwa kipa huyo amesaini mkataba baada ya kukaa mezani na kufikia makubaliano ya jana na leo kusaini mkataba huo. Mshery alisajiliwa na Yanga kutoka Mtibwa Sugar Desemba 2021 na kuwa mchezaji wake mpya na wa pili katika dirisha dogo baada ya kiungo fundi Salum Abubakari Sure Boy kutoka Azam FC. Kipa huyo amekuwa chaguo la pili chini ya makocha Nabi na Miguel Gamondi kutokana na ubora wake wa Djigui Diarra ambaye amekuwa ndo chaguo la kwanza.
Katika medani za kimataifa, timu ya taifa Argentina imetinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Copa America kwa mikwaju ya penalti baada ya kulazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Ecuador. Ecuador ilipata bao la kusawazisha dakika za lala salama kupitia kwa mshambuliaji wake Kevin Rodriguez na kulazimisha Argentina kwenda hatua ya mikwaju ya penalti, huku nahodha wao Lionel Messi akipoteza mkwaju wa kwanza wa penalti. Argentina ilishinda kwa mikwaju 4-2, ambapo Ecuador ilipoteza 2, ambapo tuta la mwisho alikuchezwa na Venezuela kutokana na Argentina kuweka kambani matuta 4 ambayo yasingeweza kufikiwa. Robo fainali ya pili inatarajiwa kucheza Jumamosi kati ya Venezuela dhidi ya Canada katika uwanja wa Ati mjini Arlington. Na huo ndo mwisho wa Chalinze FM habari. Habari za kitaifa na kimataifa zimeletwa kwenu na Mkombozi Zumba. Michezo na burudani imesomwa kwenu nami Zena Mgambila. Kwa heri, lakini usikose kuisikiliza Sports Corner ya Chalinze FM pale ifikapo saa 1:30 za usiku.